Shikamoo baba.
Mbona hivyo jamani? Yaani umekuwa kama bitoke.
Yaani baba na wewe najilemba.
Jamani, mtoto amechanganyikiwa. Asmah, kusafiri wiki moja ushaanza mambo kujiremba. Umeanza nayo mambo? Alafu ulikuwa mweusi, mbona umekuwa mweupe sasa hivi ghafla jamani?
Baba, tangu voondoka humu ndani watu kujipodoa tu. Hata siendi shule.
Eh? Ndio kazi mnayofanya?
Hey, shikamoo shemeji.
Eh? Na wewe umekuwa mweupe. Mbona mwanamke mtu anakuwa mweupe sasa inakuwaje kwaje?
Ha! Baba, unatushangaa sisi. Hebu angalia ile papai yuko nyuma.
Papai?
Mme wangu.
Cha usiku.
Rebeka mme wangu.
Umekuwa mzungu.
He? Mme wangu.
Baba.
Jamani.
Mme wangu, nini tatizo kwani eh?
Mbona umezimia tena?
Ah, imekuwaje kwa nyinyi wote jamani imekuwa weupe hivi wote imekuwa wazungu?
Asa mme wangu si kitu cha kawaida tu mwanamke kuwa mweupe jamani eh?
Ah, jamani sio kweli jamani.
Kwa shemeji ndio uzimie kisa kuwa weupe sisi. Mbona kidogo tu?
Shemeji unaona kawaida hii? Hivi wewe cha usiku na unamwona cha usiku jinsi alivyo alikuwa hivi cha usiku.
Tunataka tuwe kama China.
Yaani kutoka ndani ya mwezi mmoja cha usiku amekuwa hivi jamani kweli?
Kidogo bado.
Baba, si vipodozi.
Mwanangu, mmemharibu mwanangu hivi, hebu cheki jamani huyu mtoto jamani alivyo kama kitumbili fulani hivi. Eh?
Yaani shemeji umetushtua sisi tujua unaumwa.
Ah.
Eh.
Mme wangu utakuja kuniua na pressure ujue.
Wewe na
Hapa bado.
Sasa umedondoka hapo ya ungeumia kiasi kwa nani? Usinipe matatizo mimi mke wako jamani.
Kwani dada? Yaani mbona hapa kidogo tu jamani? Ona hata bado nyeusi inaonekana.
Sasa sisi